Majina naitwa Martin Mkelo, ni mkazi wa kata ya Manundu Korogwe, na watu wengi hata wanafunzi leo wameshindwa kuvuka maeneo ya kwenda Mtonga shuleni na wafanyakazi kutokana na wingi wa maji. Eneo letu tulilopo hapa ni sehemu hapa wanapouza wamama mahindi pamoja na watu wale wanaouza vyakula vya kuku. Wamepata hasara kubwa sana, biashara zao zote zimeteketea kabisa. Kwa hiyo tuombe tu wa viongozi wetu waone namna ya kutusaidia, kama ni maeneo ya mto Mbeza ambao umesongwa songwa sana, basi waone namna katika kipindi hiki cha kusaidia ili wananchi wasipate hasara kubwa hizi.
Mara kwanza tumekopa, yakaenda, mara ya pili tumekopa, tumeenda tunalipa nini? Kwa hiyo serikali itufikirie, maana kama sivyo watoto wako shule, hatujalipa ada, tunadaiwa. Kwa hiyo serikali itufikirie, sio je tena ituambie tu kwamba baada ya siku 7 alafu mafuriko na lakini la pili, huu mfereji basi wafanye kitu chochote ili mfereji upitishe maji kama kawaida kuliko maji kuja huku, maana tunapoteseka. Mali kama hivyo zimeingia maji alafu ni za mikopo, tunalipa nini mikopo sisi? Tunachoiomba serikali tufikirie, ikiwezekana miundombinu itengenezwe, kwa sababu maji yaliyokuja hapa leo sio maji yatoka pindi, maji yatoka kwenye mifereji ya huko mjini, yote yamekuja huku.
Hicho tu tunachoomba Rais atusaidie, barabara zisitishwe kwanza mpaka kiangazi ndo wachimbe, ila tutengenezee mifereji na huku Mbeza pia mifereji waje wafanyaje, wachimbe watengeneze. Tunachoomba tusaidie kwa hilo.
Wilaya imezungukwa na milima ni mingi, hapa ni bonde, maji mengi yanakuja bondeni. Kwa hiyo tusipotanua hii mitaro bado hii shida itaendelea kuwepo. Kwa hiyo serikali nilikuwa naiomba sana, nilikuwa naiomba kama wananchi wa Korogwe na mkoa wangu wa Tanga iweze kutusaidia ili kuweza kuokoa katika adha hii. Na issue kubwa naipigia kelele ni huo mtaro. Hapa ni lazima maji yaweze kukaa kwa sababu mtaro umekuja mpaka nyuma hapo, na hii mtaro ukiangalia kule imekaa tofauti. Kule sheli imeenda hivi na huku kwetu imekuwa hivi. Hapo nyuma kote hakuna, ni slope. Kwa hiyo haya maji ni lazima afike azuie na maji ambayo yanatoka juu Magunga Hospital.